Tunasumulia kindugu na ile kesi inamalizika, na bila kusahau kupeleka mashauri kwa ule mtoto na kwa wazazi, namna gani watawachunga wale watoto wao.
Iwapo kesi itashindwa kusikilizishwa kwenye tribunali ya amani kwa ajili ya watoto, kesi imeletwa kwenu, na nyinyi iwapo itafikia pengine kesi hiyo inashindwa kusikilizwa kwenu, hapo sasa ni kitu gani kitafanyika ili kuweza kutanzua hiyo kesi kati mwa watoto ambao wameumizana pengine wameibiana pengine ama wanakabiliwa na kesi yoyote ile kati mwa watoto?
Manake baba journaliste, wakati banaleta dossier kwetu, banajua kama sisi tuko batu wenye hekima, na kama tuliapishwa, habakuapishwa tu bule hivi, walitambua kazi ambayo tuko tunaifanya, na kama tuko tunaifanya, si mara nyingi kesi wakati inafika huku kwetu na ishinde kupata solution, si mara nyingi. Mara nyingi dossier inapofika huku kwetu inapata solution na watu wanabakia katika usalama. Ikiwa kama itatukia, maana yake itakuwa ni mara ya kwanza na ile kesi, kwa sababu sisi kisha kufanya kazi yetu tunapaswa kurudisha rapport ku tribunal kama bilien, kama havikuwezekana. Sasa tribunal inaona jinsi italeta sasa ma conseil na jugement yake, mais si mara haitatutukia wakati inakuya kwetu na ikose kupata solution hiyo, haitatutukia. Sijui kama itatukia, tutairudisha tena kesi,
Endapo itatukia hivyo, hiyo kesi itaenda tena wapi? Kwa sababu na kwa nini muirudishe kwenye tribunali na tribunali imepelekwa huko kesi?
tutairudisha sasa kule kule ku tribunal.
Tribunali ya amani kwa ajili ya watoto imesema tupeleke kesi kwenu, uwatatuzi wa pande zote mbili, watu wa kueleweshwa. Kwa nini irudie tena huko na huko itarudi kufanya nini?
Ndiyo kule sasa ndio kwenye kutatoka jugement, sababu wanakataa kusikilizana, sababu huku kwetu ni bureau ya masikilizano ya upatanisho, ni bureau ya upatanisho. Kama yeye anakatala kupatana, sasa sisi hatuna na kasho yenyewe tutaitia, hakuna bureau ingine tutaipeleka hako ile nani, tunarudisha rapport kwa tribunal, yeye mwenyewe sasa aangalie ni nini atafanya. Sisi tunamsaidia tribunal kwa kuweza kusikilizisha batu, kwa kuweza kuleta amani katikati ya watu, malgré kama ni batoto balifanya ile kosa, mais bakubwa baweze kuona namna gani batafanya ile problème, bataikamata ile problème. Ndio sisi tunabapatia, tunabashauria, tunabapelekea humo, kumwisho bataweza kusikilizana. Kama batasikilizana, tunamwambia tribunal kama aba batu banatushinda, yeye mwenyewe ataona namna gani ataleta solution ku ile problème.
Na pengine kwa swali hili Bibi Regina Mwange, mkuu wa jinsia, jamii na mtoto, lakini pia umeweza kupewa mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi na kuweza kutoa ushauri mwangaza kwa kesi ambayo inawakabili watoto kwa watoto.
Ndio.
Namna gani mnapokea kesi hiyo na mnaiendesha namna gani? Kuna sheria yoyote? Kuna mikataba yoyote? Kuna marupurupu pengine fedha inalazimika ili muweze kuendesha hiyo kesi kati ya watoto kwa watoto ama jamii ya watoto kwa watoto imepatikana kwenye tatizo fulani pengine limetokea. Kitu gani kinalazimika kwenu ili kuendesha kesi baina hiyo?
Hapana baba journaliste, juu ya kusema kama kuna kesi au kuna makuta ambapo wenyewe tuko tunalomba na sisi huku kwetu, sisi hatujalomba hata mtu mmoja makuta huku. Ikiwa kama yeye mwenyewe ule ambao tunamtendea anaona kama hapa sasa dossier yetu inaenda mzuri, yeye mwenyewe kwa hiari yake, kwa volonté yake akitupatia makuta baba, hatutakatala sababu ni kazi tunaifanya. Mais sisi kusema kama tuko na kitu ambao tutalomba, kuko na makuta yenyewe tutamlipia kwa sababu tunafanya hii kazi ile, sisi hatukuapishwa kufanya ile maneno, isipokuwa tunajua kama sisi tunapashwa kuwa soutenus ikiwa kama tunafanya kazi katika uzuri, katika makazi tunaifanya mingi. UNICEF sababu yeye eko mu protection de l'enfant, eko mukingo wa mtoto, ni yeye tutampelekea, tunapeleka ile Ma rapport yetu tunaipeleka ku tribunal, tribunal anamtumia UNICEF. UNICEF sasa ni yeye ataona kama kuna kosa kitu fulani kui bureau yafaa hivi tuwafanzie hivi, ni UNICEF sasa anaweza kuwa anatuangalilia kulingana na kazi ambayo tutaweza kuifanya.
Na umegusia shirika la kimataifa kwa ajili ya watoto UNICEF. Ni kusema kwamba UNICEF pia ipo nyuma yenu kwa ajili ya kazi ambayo mumepewa, kazi ambayo mumekula kiapo kuifanyia.
Ndiyo baba journaliste.
Mbali na shirika hilo la UNICEF, ninyi wenyewe muna ifanya hiyo kazi, muna kipato gani cha pesa ili kuweza kufaulu kazi yenu?
Mpaka sasa tuko kama vile bureau ilikuwa créé hapa sasa. Tunafanya sisi wenyewe kwa kuwa tunaipenda hii kazi ya kuweza kuleta usalama katikati ya watu. Tunafanya sisi wenyewe macotisation kwa kuwa tupate bic, tupate papier, kwa sababu tunapaswa kufanya rapport, tupate mapapier. Mais UNICEF tu alituletea madocument ambapo tunapaswa kutumia wakati tuko tunafanya ile makazi, na madocuments njoo hii ambayo tumeweza kuipata ile siku ya kuapishwa. Tumepata madocuments tatu. Document ya kwanza tulipewa ni invitation ya kufanya ma invitation ya bale batu wakati dossier inatoka ku tribunal inatufikia, il faut tupapatie ma invitation. Ni hiki kitabu ambayo tuliletewa na UNICEF.
Na wakati pengine mumepewa na vitabu hivyo, umesema ni vitabu kwa ajili ya invitation kwa lugha la Kimombo.
Ndiyo, mwaliko.
Wakati mnapofanya hiyo invitation tuseme kwa Kimombo, kuna kitu gani mnaweza kulazimisha? Kwa sababu mara mingi tumeshaona idara nyingi ya serikali, tribunali yenyewe ya amani kwa ajili ya watoto, kunapokuwa na invitation baina hiyo kuna pesa ambayo inalazimishwa. Na nyinyi hapo mnafanya nini? Mnaomba nini kwa wakati mnapeleka invitation kwa watu fulani ambao wanahusika na kesi fulani kwa ajili ya watoto? Mnafanya nini?
Hapana baba journaliste, jinsi tulisema sisi hatuombi kitu, kama jinsi tunapenda amani kuingia katikati ya watu. Sisi hatuombi kitu hata kimoja. Tunapeleka tu invitation, ni yeye anakuya kurépondre kwa invitation yetu, na tunatraite ile dossier na inamalizikia pale.
Na mnasubiri nini? Mnasubiri kufaidika nini wakati ninyi wenyewe mnatosha michango yenu kwa ajili ya kuendesha kamati lenu la watu ambao mmeapa kiapo, mediation kwa lugha la Kifaransa? Mnasubiri faida gani kwa kazi ambayo munaifanya nyinyi wenyewe, mbali na faida hiyo ya kutatua migogoro pasipo kuomba kitu chochote kwa watu wanaokabiliwa na migogoro kati mwa watoto kwa watoto wenyewe, mnasubiria nini kama faida?
Sisi faida ya kwanza yenyewe tunasubiria sisi ni kuleta amani. Kuleta amani, batu waweze kusikilizana, japo kuna matatizo yenye kuletwa zaidi na watoto, lakini watu wao wenye kukaa pamoja kusikilizana na kuona namna gani wataadibisha wale watoto. Njo enye sisi tunasubiria kuleta amani katikati ya watu, kwa sababu mambo hii ya watoto, baba journaliste, iko inafika mpaka na bakubwa banakosana, batu banaumizana kwa sababu tu ya problème ya watoto. Lakini wakati kama munaleta amani katikati yao, kuwasikilizisha, kukaa pamoja, na waza njoo kitu kenye tunasubiria cha kwanza ni amani katikati ya watu.
Mnataka amani katikati ya watu, lakini tumeshashuhudia pengine kamati kama hii inakula kiapo kwa ajili ya kutumikia watu wakitaka amani.
Ndiyo.
Lakini wasipokuwa na ile tunasema malipo, pengine utakuta kundi hilo, kamati hilo Limevunjika.
Linavunjika.
Hamuoni hilo kama na nyinyi msipokuwa na msaada wowote kwa ajili ya michango yenu, huenda siku moja kamati yenu inasambaratika?
Haijakuwa wazo letu hiyo wazo, baba journaliste, haijaingia ndani ya kichwa cha wamembre wenikuwa ndani ya comité hii, na ndio maana unaona kama balituapisha, balijua nia yetu na kazi ambayo tuko tunaifanya, kwa sababu hatukuanzia tu hapa kwa sababu tuliapishwa.
Ni kazi ambayo tuko tunaifanya kila wakati, na ndio maana uliona kama waliona kama kazi tuko tunaifanya ni kazi munene, na tuko tunaifanya kwa sababu ya amani tu, ya watu waweze kuikala katika amani. Na ndio maana hiyo wazo sijui kama ndani ya sisi kamiti iko ile mawazo, si wazi, kwa sababu sijasikia hata moja mumarenio yetu ambayo tuko tunakaa mtu kuweza kutamka maneno ya kusema kama tutalipwa na nani, tutapata faida gani, tutafanya nini. Sijasikia hata mambre moja analeta ile maneno ndani ya vinywa vyao.
Mumekula kiapo, mumeapa kwa ajili ya kuweza kupatanisha pande zote mbili ambazo zina migogoro kati mwa watoto kwa watoto.
Ndio. Ndio.
Kwa sheria gani kiserikali?
Ndiyo, kama tulipata ile, tuna vitabu, hatukumalizia ingine vitabu baba journaliste. Na hii kitabu tulipewa ile siku ya kuapishwa kiko enregistrement. Maana yake ni ile madossier nakuya kwetu tunaienregistre umu hiki kitabu. Na kingine kitabu ni hiki kia acte de compromis. Wakati mnamaliza, watu wanasikilizana, wanapana mikono, wanakaa pamoja. Tunakamata kitabu hiki, tunaandika ile walisikilizana mudate gani na bilikuwa namna gani katika masikilizano yao. Sasa kwa kuweza hii wazo ulizo ambao unaniuliza, tuko na kitabu cha ukingo wa mtoto, protection de l'enfant, ni hiki ambapo tulipewa tangu ile siku aka kitabu aka. Mu article ya mediation iko mu article 132, 133, 134, 146. Yote inasemea tu juu ya kazi ya mtu mwenye kuwa membre wa mediation.